Leo mimi nimekuja hapa, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, nimekuja kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ameniagiza kuja hapa, mimi pamoja na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Sospeter Mtwale kuja kuona hali ilivyo baada ya kupatwa na janga hili la moto. Sisi tunaguswa sana kama ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu halmashauri hizi ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja hapa kuwapeni pole sana kwa niaba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali yake ni sikivu na mmeona namna gani inavyofanya kazi kwa haraka katika kuwafikia wananchi pale ambapo mlikutwa na majanga. Na hapa mwenyekiti amezungumza toka mwanzo linapotokea, mkuu wa wilaya alikuwepo, mkuu wa mkoa alikuwepo. Mimi nachoweza kusema maelekezo ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba sasa mikoa yote, wilaya zote, halmashauri zote zifanye tathmini juu ya namna gani wanadili na majanga mbalimbali ikiwemo majanga ya moto. Lakini vile vile wafanye kazi kwa karibu sana na mamlaka za maji katika maeneo yao. Mfano hapa Dar es Salaam wafanye kazi jiji la Dar es Salaam hapa Ilala na halmashauri zingine na mamlaka ya maji Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka pia maeneo ya kuchukulia maji faya pale ambapo majanga kama haya ya moto yatajitokeza. Ni lazima katika mipango miji yetu kuwe kuna maeneo ya kuchukulia maji papo kwa hapo, hasa maeneo yenye msongamano kama hapa Kariakoo. Kwenye timu ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, timu ile imepewa siku 7 kwa ajili ya kukamilisha kazi ile ambayo itakuja na chanzo, itakuja nini kifanyike na kadhalika. Niwaombe sasa muwe watulivu ili timu ile iweze kufanya kazi, na kama nilivyosema, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Mapendekezo yote ya timu yatayowasilishwa kwa mkuu wa mkoa, yatayowasilishwa kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mapendekezo hayo yatafanyiwa kazi kwa haraka na kisha mtapata mrejesho.
Mheshimiwa Naibu Waziri, jana tulikuwa na mkutano hapa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye leo hii pia umepata nafasi ya kuongea naye. Sisi tunajisikia faraja kwa maana watu hawa wanatakiwa kupewa faraja. Eneo hili na maeneo haya jirani ni watu ambao walikuwa wanapata riziki yao. Kama alivyosema mwenyekiti, kuna wazee wetu, kuna Watanzania wenzetu walikuwa hapa wanapata riziki. Lakini bahati mbaya siku ya Jumapili alfajiri ulitokea moto. Lakini mpaka sasa chanzo cha moto hakijajulikana. Anachokisema mwenyekiti ni kinachozungumzwa, na kile chanzo halisi cha moto bado hatujajua. Lakini jana mkuu wa mkoa ameunda timu ndogo ambayo timu hiyo ina wajumbe wa kutoka kamati ya usalama, ina wajumbe kutoka taasisi za udhibiti, lakini ina wajumbe ambao watatoka kwao kama wadau ambao ni wafanyabiashara wa soko, wafanyabiashara wakubwa na hao wakati. Mheshimiwa Waziri, nitumie hii hadhara hii lakini na uwepo wako kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Wako baadhi ya watu wanauliza, unawapongezaje watu wa zimamoto wakati mali hizi zimeteketea na jengo hili limeteketea? Jana alisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba bila wao, kwa kile chanzo, kwa sababu sio wao walioanzisha huo moto, jengo haya hapa pia yangefanyaje? Yangeteketea.
Awali ya yote natoa shukurani kwa vyombo vya dola, nikianza kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushuka chini mpaka kufikia kwenu. Janga hili lilitupata kwa juzi tarehe 1 asubuhi. Mimi nilipata taarifa nikiwa nyumbani kama Kariakoo moto kuna waka moto. Nilivyotoka nyumbani kuja hapa nikakuta tayari moto umeshaenea. La, kipindi hicho ilikuwa vigumu kuweza kujua kuuliza kwani chanzo kilikuwa nini, ilikuwa lazima tuhangaike kuzima moto. Lakini nilichofurahi Nimekuta vyombo vya dola vimeshafika hapa kabla hata mimi. Nimekuta polisi wako hapa wa kutosha kabisa. Nimekuta gari za fire ziko hapa za kutosha kabisa. Bahati nzuri mkuu wa wilaya nimemkuta hapa. Bwana. Nimefarajika sana tena sana.
Tumepata taarifa kutoka kwa serikali kama tuunde kamati ya maafa au tutoe taarifa za tathmini ya mali zilizoungua. Kwa hiyo naiomba serikali, sisi waathirika, hii kamati tuiunde sisi wenyewe waathirika bila kushirikisha uongozi. Maana kuna viongozi wengine si wafanyabiashara humu ndani, lakini viongozi. Sisi tuliathirika, wafanyabiashara humu ndani, tunaomba tuunde kamati ya maafa ambayo tutoe tathmini za mali zilizoungua tuilete kwa serikali.
Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kwa unyenyekevu mkubwa tunapokea salamu za pole kutoka kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutoka kwa waziri wetu wa TAMISEMI ndugu yetu Mchengerwa na timu nzima ya TAMISEMI. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na mimi naomba niwaahidi wafanyabiashara tuendelee kuwa na moyo wa utulivu, tuiamini kamati iliyoundwa na mkuu wa mkoa. Kamati itafanya kazi yake kwa ufanisi zaidi, itaenda kuhoji na mtu unaweza ukapeleka mapendekezo yako kwa barua, kwa simu na mengineo. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba tufikie salamu hizi. Tuko salama, tunamshukuru Mungu tumevuka salama, na tunaamini serikali ya Mama Samia na kupitia uongozi wa mkoa jambo hili tutavuka salama na Kariakoo moto itakuwa sasa ndio mwisho.